Ndani ya soka la Zanzibar na mengineyo pia kwa ujumla. Kwa hiyo habari za wakati huu jamani, waandishi wa habari.
Asante.
Ya Shirikisho la Soka Zanzibar leo hii limewaita waandishi wa habari za michezo Zanzibar na Tanzania pia kwa ujumla. Tuna mambo mbalimbali ambayo tuna wajibu wa kuipasha umma wafahamu nini ambacho kinachoendelea kwa hivi sasa. Lakini kipekee kabisa nianze kwa kuwashukuru viongozi wa Shirikisho la Soka Zanzibar ambao wanaongozwa na Rais wa Shirikisho la Soka Zanzibar ndugu Abdulatif, lakini vile vile Katibu Mkuu wa Shirikisho la Soka Zanzibar ndugu Hussein Ahmada pamoja na watendaji wengine mbalimbali ndani ya shirikisho kwa kuendelea na uchapaji wao kazi kuhakikisha kwamba wanaendesha gurudumu hili la kutengeneza mpira wa Zanzibar. Kwa hiyo kwa mashirikiano hayo ya pamoja, basi niseme tu nashukuru na kazi inaendelea pia kwa ujumla. Mwalimu wa timu za vijana Zanzibar, najua tuna madaraja ya vijana, kwa hiyo tumetangaza mwalimu wa timu ya taifa za vijana za Zanzibar ambaye ni ndugu Ali Mohamed Amer ambaye ndio anakuwa kocha wa timu za taifa za vijana Zanzibar. Lakini vile vile tulitangaza juu ya kocha wa timu ya taifa ya wanawake Zanzibar ambaye ni ndugu Abdul Mutik Haji maarufu Kidu ambaye niko naye hapa. Yeye ni kocha wa timu ya taifa ya Zanzibar ya wanawake, Zanzibar Queens. Sasa itoshe kusema tu kwamba nipo na ndugu Abdul Mutik Haji Kidu ambaye huyu ni kocha wa timu ya taifa ya wanawake Zanzibar, Zanzibar Queens. Lengo pia la kuitana hapa, Shirikisho la Soka Zanzibar limethibitisha na litashiriki katika michuano ya kombe la CECAFA la wanawake ambayo litafanyika nchini Uganda. Kwa hiyo tumekutana hapa kupeana hiyo taarifa ya Zanzibar kwa maana itashiriki na imekwisha thibitisha kushiriki michuano ya kombe la CECAFA ambayo litafanyika nchini Uganda kuanzia tarehe 22 ya mwezi huu wa 5 ambapo yatamalizika Juni 5 nchini Uganda. Kwa hiyo kwa kuwa niko naye pia hapa mwalimu wa timu ya taifa ya wanawake Zanzibar ndugu Abdul Mutik Kidu, nitampatia hii fursa ya kutangaza sasa kikosi ambacho kwa maana ya kikosi cha Zanzibar Queens, ambapo katika utaratibu ambao yeye mwalimu atauelezea watapatikana wachezaji ambao watakwenda nchini Uganda katika mashindano ya CECAFA. Kwa hiyo nichukue fursa hii kuweza kumkaribisha kocha wa timu ya taifa ya Zanzibar ya wanawake Zanzibar Queens ndugu Abdul Mutik Haji Kidu, karibu sana uzungumze na waandishi wa habari kuwatangazia kikosi cha timu ya taifa ya Zanzibar ambacho kitaelekea nchini Uganda katika utaratibu ambao utauelezea. Karibu sana mwalimu.
Ufundi ya timu ya Zanzibar Queen. Nitaanza msaidizi, kwa kawaida wasaidizi nimechagua wawili, Hatma Maalim Hamisi akisaidiana na Ali Bakari, hao ndio watakuwa wasaidizi wangu. Kwa upande wa goalkeeper, coach goalkeeper amemtaja Abdullah Nasir Ahmed Mzee atakuwa ndio kocha wa goalkeeper wangu. Kwa upande wa kit manager watakuwa kwa wawili, mmoja mwanamke, mmoja mwanamume. Kwa upande mwanamke atakuwa Jema Omar Nasor na mwanamume atakuwa Abdalla Ali Suleiman. Hao ndio watakuwa benchi kwa na mimi nitakuwa ndio benchi la ufundi. Tuna mashindano hayo. Ukiangalia tuna wachezaji wengi kwa sasa hivi kwa Zanzibar, kwa sababu at least timu zimepanda, zimekuwa timu 10 baada ya timu mashote kwa timu 2. Kwa hivyo tuna pande mbili, kuna pande ya Unguja, kuna pande ya Pemba. Kwa hivyo nimeanza kuchagua kwanza kwa pande ya Unguja. Kwa hivyo natarajia kesho kutwa mwana uzima naenda Pemba kumaliza wachezaji wengine wa Pemba, tupate kwa kamili timu ingie kambini. Kwa hivyo leo nitataja wachezaji waliochaguliwa kwa upande wa Unguja. Kesho kutwa hawana uzima nitasafiri, nitaenda kumalizia na wachezaji wa Pemba. Naanza goalkeeper Zuena Nasor Yasin anatoka New Generation. Goalkeeper mwingine Hamisa Chande Mohamed anatoka Warriors Queen. Goalkeeper mwingine Asha Said Saidi. Goalkeeper kwanza nimechagua watatu kwa sababu na Ariete na huko na tukapata wengine tukaja tukaongeza idadi. Tunaenda kwa defender.
Sakwa Agnes Agostino anatoka Warriors, Mtumwa Hatibu Ali anatoka Warriors, Neema Machano Osman anatoka Warriors, Siwaziri Mrisho Omar anatoka Warriors, Agnes Ezekiel anatoka Warriors, Asha Abduli anatoka UMZ, Riziki Abdalla Maulidi anatoka New Generation, Mwamvita Mohamed anatoka Warriors, Mary Charles anatoka Warriors, Eliza Elias anatoka New Generation, Saada Saidi Saidi anatoka Bungi Sister. Kwa upande wa defense. Tunaenda kwa upande wa midfield. Sara Hashim Yusuf anatoka New Generation, Amina Mharami anatoka Bungi, Hafiz Juma Ali anatoka New Generation, Neema Juma Ali anatoka UMZ, Warda Abdallah anatoka New Generation, Mary Joseph anatoka New Generation, Hidaya Hamisi anatoka Warriors, Ana Joram Mtunga anatoka New Generation, Nasra Suleiman Bakari Green Queen, Hawa Ali Juma anatoka New Generation. Au kwa upande wa midfield hao. Kwa upande wa striker tunamalizia. Steven Masiko anatoka Warriors,
This is an example of speech synthesis in English.
Paulina Steven anatoka New Generation, Flora Meko anatoka New Generation, Patrice Kenny anatoka Warriors, Wigo Edward anatoka Warriors na Farida Hamis Kombo anatoka UMZ. Au kwa upande wa Unguja. Hao ndio watatu. Tushaanza mazoezi juzi, kwa hivyo kesho pesa tutakuja kumalizia na wale, tutaanza kuweka kambi kwa ajili ya matayarisho ya kwenda Uganda kwenye mashindano.
Haya, nafikiri mwalimu ametaja kikosi, kwa hiyo nichukue fursa hii kuwakaribisha kama mtakuwa na maswali kwa mwalimu kuhusiana na timu hii ya taifa ya Zanzibar ya wanawake, Zanzibar Queens. Kwa hiyo karibuni sana kwa kuuliza maswali ambayo yapo ndani ya uwezo wake, basi ataweza kuyajibu, na yale ambayo pengine atakuwa yako nje ya uwezo wake yatafanyiwa utaratibu wa kupatiwa majibu. Karibuni kwa wenye maswali, karibu sana.
Mimi naitwa Yahya Saleh Furaha Kunaga, natokea Plus Radio. Tumeona benchi la ufundi kwa kubwa kwamba kuna watunza vifaa wawili wawili, kocha wasaidizi.